Yesu kukaa ndani yetu kwake hahitaji kuamini kwamba anakaa ndani yetu, ni kwamba ana uhakika kwamba anakaa ndani yetu. Na ndio maana mtu anapomgusa mwamini, Yesu ana take it personal. Au Sauli alipokuwa anawapiga wanafunzi, Yesu alipotokea alimwambiaje? Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Actually ningemuuliza kama ningekuwa Sauli, nimekugusa lini? Mbali na kumuuliza wewe ni nani Bwana, lakini ningekuuliza ni wakati gani nimekugusa, mbona waniudhi? Why do you persecute me? Kwa hiyo Yesu aliwahi kuwa persecuted baada ya ufufuo, pale ambapo wanafunzi wanakuwa persecuted. Ina maana leo nikiguswa, Yesu anaona ameguswa. Kwa leo nikiwa mtaani, Yesu anajiona yuko mtaani. Kwa nini? Yeye ni mwaminifu kwa alichokisema, sitawaacha, nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Alipoambia sitawaacha ninyi yatima. Kwa hiyo Yesu kutupa roho wake ni uhakikisho ya kwamba anaendelea kukaa pamoja na sisi. Kwa Mungu yuko ndani yetu, anaendelea kufanya kazi zake kwa kutupa roho wake. Kwa conscious ya mwamini ni kujua ya kwamba yeye anakaa ndani yetu. Ndio maana tulikuwa tunaimba ule wimbo, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, kwa maana wewe upo ndani yangu. Huo wimbo sio kiitikio tu cha kufurahisha mdomo. No, we are God's dwelling place. Si mahali ambapo Mungu anakaa na kutenda kazi yake. Kwenye Wakorintho wa kwanza 6:17, aliyeungwa na Bwana huyo ni roho moja naye. Union, the one united with the Lord is one spirit. Kwa ni roho moja naye, maana yake tumeungwa, hakuna separation.